Sana walau ya kushiriki leo katika maadhimisho haya ya miaka 50, miaka 30 ya VETA, kwa sababu pia ninayo bahati ya kuwa makamu mwenyekiti kwenye kamati inayosimamia Wizara ya Elimu, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo mabadiliko yote unayoyaona haya, mimi nina bahati ya kushiriki kwenye mabadiliko haya. La kwanza, tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya mapinduzi makubwa sana kwenye Wizara ya Elimu. Hivi tunapozungumza leo hii tunajenga vyuo vya VETA zaidi ya 64. Vyuo 64, lakini na kule Songwe kuna chuo cha mkoa cha VETA. Lakini kama haitoshi, inajengwa shule za amali, kwa maana shule za sekondari za ufundi. Na hapa mjini Singida mimi nimebahatika shule hiyo inajengwa Unyambwa pale. Umekwenda kuitembelea, umeona ujenzi unaendelea. Tafiti nyingi zimezungumzwa huko nyuma kwamba elimu inayotolewa haiendani na soko la ajira. Kwa leo ukiona VETA wanafanya kazi hii, maanake wanawaandaa vijana kuwa na ujuzi wa kutosha. Tumejionea hapo vijana wamefanya kazi nzuri, tena inashangaza kwa nini wako hapa? Kwa nini vitu hivi havijatangazwa kwenda kwenye maeneo mbalimbali? Changamoto kubwa tulionayo saizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tazungumza kwa upande huku wa kiserikali ambayo inabidi uibebe, lakini tazungumza kwenye upande wa kijamii. Jamii yetu, vijana wengi wameamua kuingia mtaani kujifunza ujuzi, anajifunza kujenga, kuchonga, kufanya kila kitu. Sasa akishajifunza kule, manake hawezi kuona umuhimu wa VETA. Lakini tunabaki na udereva. Ili apate leseni ya udereva manake lazima awe na cheti cha VETA. Sasa nadhani walianza mpango mzuri wa kuhakikisha wanawarasimisha wale vijana walioko mtaani, wanawarasimisha na wao watambulike kwamba ni mafundi ambao pia wanapata cheti cha VETA. Hili ni jambo jema sana, niwapigie pigieni sana makofi viongozi wa VETA. Sasa mpango huu unapaswa kuwa endelevu. Maana yake ni nini? Mtu yoyote kijana akimaliza kidato cha 4, maana yake anajua kwamba ili mimi niwe fundi mzuri lazima niende VETA. Na mimi nataka niwaambie vijana kwamba hii ndo nafasi pekee serikali ya awamu ya 6 wameitoa kuhakikisha kwamba tunapata ujuzi. Ninajua wako hata wa vijana wengine wanamaliza chuo kikuu, lakini kwa kuwa anajua hawezi kupata ajira wala hawezi kujiajiri, anakwenda VETA kujifunza ujuzi, apate ujuzi ambao anaona utamsaidia kuweza kusurvive akiwa mtaani. Tanzania hii ya Daktari Samia, sasa tunajenga polytechnics 4 ambazo zitawaandaa wataalamu ama walimu watakao kuja kufundisha kwenye hivi vyuo vingine vya VETA. Na kama itoshi, tuna FDC hapa mzee. Hii FDC unaiona kazi yake ni hiyo. Kazi hii yote ni kumfanya Mtanzania, kila kijana wa Kitanzania awe na uwezo wa kujishughulisha, awe na uwezo wa kujiajiri. Na takwimu zinatuambia karibu graduate hawapungui 200,000 kila mwaka wanaingia mtaani. Wakiingia mtaani karibu 200,000 wote wanatafuta ajira. Ila VETA katika vijana 100 wanaoingia mtaani, zaidi ya vijana 60 wanajiajiri, wanaajiriwa. Kwa hiyo msingi wa chuo cha VETA ndio mkombozi wa maisha ya Mtanzania. Na mimi nitoe rai kwa wazazi na kuwaomba, huu ndo wakati sahihi wa kuitumia VETA kupeleka kijana wako akasome VETA. Wakati tunahangaika kuhakikisha tunamaliza shule yetu ya sekondari ya amali ambao vijana watatoka kule, lakini watakao kuwa wanafundisha ni wataalamu kutoka VETA. Akitoka hapo anapata cheti pia cha ufundi, anapata cheti cha form 4. Anaweza kwenda kupata ujuzi zaidi VETA. Akitoka hapo anakwenda polytechnics, anaenda kuwa engineer. Anaamua kwenda sasa chuo kikuu, unaenda kuwa manager, administrator, lakini tayari wewe ni mtaalamu. Ndugu rasmi, nakushukuru sana. Niwatakie kila la heri kwenye mafunzo.